Kiwanja hiki kinajengwa kwa kuzingatia viwango vya Shirika la Kimataifa la Usafiri wa Anga Duniani ICAO. Hivyo ujenzi wake utakifanya kuwa na uwezo wa kutua na kuruka ndege kubwa aina ya Boeing 787, ndege aina ya Airbus Dreamliner na ndege nyingine za kimataifa zitaweza kuruka na kutua bila shida. Ni kiwanja hichi au kiwanja hichi ni pamoja na viwanja vikubwa vya ndege ambavyo vinategemewa kukuza sekta ya usafiri wa anga nchini na zaidi katika ukanda wa nyanda za kati. Hivyo kama nilivyosema awali, kitachochea ukuaji wa uchumi. Hapana shaka usafiri wa anga ni moja ya njia za haraka za usafiri na usafirishaji. Hivyo kwa ajili ya maendeleo ya haraka ya nchi yetu, usafiri huu wa anga umepewa kipaumbele katika Sera ya Taifa ya Usafiri ya mwaka 2003, ambapo kila mkoa unatakiwa kuwa na kiwanja cha ndege chenye uwezo wa kuhudumia ndege zinazobeba si chini ya abiria 70. Sasa pamoja na kiwanja hiki cha Msalato, kama alivyosema mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania, viwanja kadhaa vingine vinaendelea. Sasa kwa mwaka huu wa fedha, viwanja vinavyoendelea na ujenzi ni hivi vifuatao kwa mwaka huu wa fedha: Songea, Mtwara, Iringa, Songwe tunakaribia kumaliza, bado kitu kidogo, lakini karibu tumemaliza. Pamoja na Musoma, viwanja hivi vyote fedha zipo, ujenzi unaendelea, wakandarasi wako njiani. Lakini pamoja na viwanja hivi, kwa mwaka huu wa fedha tumepanga kuanza ujenzi na ukarabati au utanuzi wa viwanja vya Shinyanga, Kigoma, Tabora na Sumbawanga. Wakandarasi tayari, tunasubiri watoaji fedha waseme hawana shaka na miradi hii ili fedha ipatikane na tuendelee kuvijenga. Kwa ndugu zangu, kazi ya ujenzi wa viwanja, kazi ya kukuza usafiri na usafirishaji kwa njia ya anga inaendelea. Inaendelea na hakuna kiwanja chochote ambacho kimesimama ujenzi wake.